Hello family, welcome back. Okay guys, leo tunaenda kuangalia jinsi gani unaweza kupokea crypto yoyote ile ambayo iko listed Binance. So hapa nitaenda kutolea mfano wa USDT ambapo nitakuwa natuma USDT kutoka kwenye wallet yangu Trust Wallet to kwenye Binance. So nipo kwenye funding hapa, nitabonyeza USDT then nitabonyeza deposit hapa chini kama unavyoona. Sasa hapa kinachofuata ni kuchagua network, sorry. So nitachagua network hapo, bonyeza network, then nitaweka hii Binance Smart Chain BEP20, then nitacopy address hii. Hii ndo address nitakayoenda kuipaste kule ambapo ninatuma, au kama mtu amekwambia nitumie address ya Binance Smart Chain au BEP20 utamtumia hii address. So narudi kwenye Trust Wallet na ingia hapa kwenye Trust Wallet ya na login. Baada ya kuweka password yangu nitabonyeza hapa sasa USDT. So kwenye Trust Wallet na USDT kama unavyoziona hapo BNB Smart Chain, lazima niwe na BNB kwa ajili ya fee nikiwa natuma au kwa ajili ya makato. So nitabonyeza hii USDT then nitaweka hapa kwenye send mwanzo hapa. Ukiangalia kitufe cha kwanza hichi kimeandikwa send, nitabonyeza hapo send, then nitaweka address, nitaipaste address ile iliyochukua Binance hii hapa tayari, then nitaweka amount, nitaweka maximum USDT zote nataka nizitume, then napiga next. So yeah, fee ni BNB kadhaa ambazo thamani yake ni dola 0.03 na confirm. Yeah, nikisha confirm naweka password. Yeah, anasema transaction detail, yeah, ina process. So yeah, transaction detail hapo inasoma pending, so nitasubiri kidogo mpaka muamala uingie. So nitarudi Binance kusubiria huo muamala uingie. So cha kufanya nitakuwa na reload hapa, nitakuwa na reload ya crypto deposit processing. Kuna notification imetokea hapa kama unavyoiona hii hapa, crypto deposit processing. So ina process, ukicheki hapa muamala juu hapa ina confirm kama dakika 4 estimation. So tusubiri kidogo ya, na reload nione. Yeah, still bado ina process, lakini hiyo ndo njia ya kupokea crypto yoyote ile ambayo mtu atakuwa anakutumia kwenye exchange yako. Yeah. Okay, successful. So tayari zimeshaingia. Still hapa ya complete. Sasa ukiangalia hapo imeshaongezeka imekuwa 70. So nikiload hapa USDT, okay, labda zitakuwa zimeingia kwenye spot. Let's see. Yeah, zimekuja kwenye spot hapa. Hizi hapa kama unavyoziona USDT 14. So hiyo ndo njia rahisi ya namna ya kutumiwa crypto yoyote kwenye exchange yako ya Binance. Thank you.